Mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini kuna mtoto wa dada yangu aliumwa sana. Yeye ni Msabato, lakini aliposikia kuna maombi kwenye kanisa la Shalom, kwa kweli tukampeleka. Mpaka sasa hivi ninavyoongea ametoka Shalom, amepona kabisa.
Amen.
Yaani haufungi kwamba ni Muislamu au Mkristo Mkatoliki uache kwenda kuombewa kama una shida zako. Yaani hawa hawafungi. Sio ukifika pale kwamba umehamia huko kwa, hapana. Unafika pale unapata maombi, kinachokusibu kwa kweli unaachana nacho. Huo ndio ushuhuda mpaka sasa hivi yule mtoto yuko huko.
Amen. Amen.
Asante. Jamani, na mimi niseme machache tu alafu tumalize. Kwanza niseme tu na kushukuru sana kwa kukubali kuja. Unajua sisi tungeweza tukaja na mafurushi yetu hapa alafu hampo. Maana yake tungerudi naye. Lakini kwa sababu mmekubali, mmesikia na mkaja, Mungu awabariki sana.
Amen.
Na mmesikia shuhuda hapa, kwa hiyo niseme tu karibuni kanisani kwetu. Ukija pale jitambulishe tu kwamba tulionana siku moja, tutakuelewa kama kuna uhitaji wowote wa maombi au ushauri au jambo lolote. Tutakupokea vizuri na tutakusikiliza vizuri kabisa. Kwa hiyo kama alivyosema mama, kuna mahali ambapo tunaweza tukapumulia, yani pale tumebanwa tukaenda pale na Mungu akatusaidia. Na watu wengi sana wamepata msaada pale. Amina jamani.